Hii siku anaonekana huu bibi anaolewa, pembeni mama yake anafurahi tu, picha zinapigwa za kutosha. Ghafla bi mkubwa anazinduka usingizini, kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Ah, ndoto gani hizi za mchana? Huyu mama anaitwa Ejiro na hapa ni kwenye eneo lake la biashara ambako anafanya yeye pamoja na mwanaye anaitwa Ifi. Walikuwa wanauza ndizi choma, nyama pamoja na samaki wa kukaanga. Muda huo Ifi anageuza ndizi tu, kwani hii ilikuwa ndo biashara yao inayoyaweka hapa mjini. Mara likaingia gari fulani hivi la Kinyamwezi, ndani alishuka mzee mmoja hivi. Huyu mzee ni chief, anaitwa Chief Roland na ana mawe kinoma. Leo aliamua kuingia uswahilini ili kupata chakula cha tofauti. Ifi na mama yake shangwe tu muda huo. Nataka mniwekee ndizi za kutosha, nyama pamoja na samaki kwa wingi. Mama ndizi kasema ngapi? Hebu tuliza domo lako. Mzee, mtakula hapa au mtaondoka navyo? Tufungieni tu, tunaondoka navyo. Upande wa pili tunaona hawa washikaji hapa. Wa kulia anaitwa Jeff na huyo wa kushoto anaitwa Kesta. Jeff anampa story rafiki yake kuwa ana girlfriend wake huyo ni mzuri kinoma na hajawahi kukutana na mwanaume zaidi yake. Alafu kingine unajua nini? Anafanya biashara ya kuuza bole. Oh, kwa unataka kuniambia kuwa kutakuwa na msosi wa bure au sio? Wakawa wanacheka tu. Kesta anamwambia natamani nimuone huyo shemeji yangu. Huku kwenye biashara, Ifi anakula stori na mama yake baada ya wateja kupungua. Mama, yule mteja ni tajiri aisee, ananukia pesa tu. Imagine amenunua bole ya 12,000 alafu amelipa 30,000. Sikufuru hiyo? Yaani akirudi tena mara mbili mara tatu tunatajirika. Usijiulize sana bole ni nini. Bole ni muunganiko wa ndizi choma, samaki pamoja na nyama. Wa Nigeria wenzetu huwa wanaita bole. Baadaye kidogo tunamwona Ifi yupo na Jeff. Na hapa ndo tunapata picha kuwa yule girlfriend ambaye alikuwa anamzungumzia Jeff kwa rafiki yake Kesta ni huyu hapa Ifi. Na leo alipanga wakutane hapa. Ifi alikuwa anatoa maokoto anampa tu mshikaji. Alipomaliza akarudi kwenye biashara. Kwenye hili jumba la kifahari tunamuona Chief anakula zile ndizi walizonunua, utamu hadi anatikisa kichwa mzee. Mdada wa kazi akamletea msosi. Ah, usijali binti, leo kuna sehemu nilipita nikanunua hii kitu hapa na naifurahia, hivyo mnaweza kwenda kula tu we na Usman. Bibia alimaindi sana. Oya, ule msosi ni noma sana, ndizi zilichomwa zikachomeka, yaani sijapenda. Chifu anawezaje kuchagua bole na kuacha chakula nilichopika? Usman akamshika bibia akamkataa. Umeona huu mwili huu ni kwa ajili ya chifu na sio wewe. Usman alicheka sana. Utasubiri sana maana chifu hawezi akakupenda. Mapema leo chifu anamwambia Usman kuwa akitoka kazini kwenye kikao basi ampeleke pale walipoenda jana kwenye bole, maana alipenda sana kile chakula. Baadaye kidogo tunamwona Chief na Ifi wapo kwenye gari. Asa Chief anauliza, Ifi, kwani swala la shule kwako limekaaje? Mzee, pesa ndo changamoto. Mama hakuwa na pesa ya kunipeleka chuo na ndo maana nipo nipo tu. Chifu alimuuliza kama bado anatamani kusoma. Ah, mzee, nani hapendi kusoma? Yaani nikipata pesa hata kesho naenda. Ifi alipeleka oda ya mteja. Asa wakati anarudi chifu alimuona ndo akampa lifti, maana na wao ndo walikuwa wanaelekea huko huko. Walipofika Ifi shangwe tu, maana alipata lifti kwenye gari ya tajiri. Wakacheka kishenzi na bi mkubwa wake. Muda huo chifu naye ndo anashuka. Kama kawaida aliagiza sotojo la kutosha mzee, ila safari hii alimuomba mama mtu amfanyie delivery nyumbani kwake, maana anahitaji kuzungumza naye. Ejiro akamwambia hilo limeisha, atampelekea mapema sana. Huku nyumbani bibia anajiangalia kwenye kioo, hivi kwa nini chifu havutii na mimi? Na kasoro gani? Anaingia mzee mzima Usman anamwambia chifu, sio levo zako, usijisumbue. Hivi kwa nini usiruhusu nikupende? We utakuwa sio mzima, hebu niangalie, mi sio levo zako. Kama sio levo zangu, levo za nani? Chief alimcheka kishenzi, kisha akachimba. Huku Ejiro na mwanaye utani hauishi, utadhani walikuwa marafiki, kumbe ni mtu na mama yake. Upande wa pili chifu anampa maelekezo Usman akakae getini ili Ejiro akifika asije akapotea, yani iwe rahisi kumuona. Baada ya muda kidogo Ejiro akaingia, Usman ikabidi ampeleke moja kwa moja kwa mzee. Huku kijiweni Jeff pamoja na Kesta ndo anaingia. Walishajua bi mkubwa hayupo, hivyo wakawa wanamnyenga bibie, na kwa kuwa Ifi naye kaoza kwa Jeff akawaambia wakae ili awatilie sosi. Nyumbani kwa Chief mazungumzo bado yalikuwa yanaendelea. Kijiweni washikaji walikuwa wanakinda tu, mix wamenunuliwa hadi na soda. Wakati wanaendelea kupiga sosi, Ifi anawaambia wafanye haraka waondoke, maana mama yake akiwakuta pale itakuwa noma. Wakati minofu inaendelea kulika, bi mkubwa akaingia. Aa, sasa mnaenda wapi wateja wetu?
Endeleeni kula. Bi mkubwa anawaongelesha wao wamepagawa kinoma, washaona huu ni msala, maana hawana hata mia mfukoni. Ifi naye mda huo kavurugwa, kwani wameshalipia? Ifi maelezo hana. Basi kikawaka pale, maana bi mkubwa tayari alishagundua kuwa hawa sio wateja na yeye mwenyewe ilikuwa sio kinyonge. Kesta alishachimba muda mrefu sana. Baada ya soo kuisha, Ejiro anampa stori mwanaye kilichotokea huko kwa chifu. Chifu alimpa maokoto ya kutosha na alimwambia kuwa yupo tayari kumsaidia If kuendelea na masomo yake ya chuo kikuu. Chifu aliongezea kwa kumwomba kuwa kama hatojali akamchukue mwanaye ili waje waishi wote pale nyumbani, yani kama familia, na aliwahakikishia kuwa watakuwa na furaha. Ejiro alimwambia ampe muda akafikirie. Ifi kusikia vile akamwambia mama yake hakuna haja ya kufikiria, wafanye tu waende wakale bata. Leo Ifi anamwambia boyfriend wake kuhusu swala la chief kuwataka wakakae nyumbani kwake. Jeff naye akaona hii ni fursa, hivyo akawa anafurahia tu, maana alijua akipata hela yeye hatokosa. Mida ya usiku Ejiro anamwamsha mwanaye, mama, mi nimechoka bana, ni muhimu we amka unisikilize. Ifi akaamka kinyonge. Nilivyoenda kwa chifu aliniambia kuwa pia amekupenda na anahitaji akuoe. Ifi akacheka sana, maana alidhani ni utani. Bi mkubwa anasisitiza kuwa ni serious, kubali mwanangu, au nataka tufe maskini? Ifi yeye hataki mzee. Jeff alipata hizo habari, maana bibi alikuwa anamwambia kila kinachotokea. Mchizi naye akamhadisia mwanaye. Sasa Kesta akawa anamshauri amwambie akubali kuolewa, maana hiyo inaweza ikawa njia ya wao kupata pesa. Huku kijiweni, Ifi anarudi kupeleka oda ya mteja. Muda huo chifu yuko pembeni pale. Bi mkubwa akamwambia kuwa chifu amewaletea zawadi ni nyingi mno, akazicheki. Sasa chifu akamwomba atenge muda ili wakae wazungumze. Ifi kakunja sura mzee, hataki hicho kitu kitokee, analalamika yani, hebu funga domo lako na ukawaangalia wale samaki jikoni. Bi mkubwa alimtoa kimazingira ili asiharibu. Mida ya usiku Jeff anamjaza bibie ili akubali kuolewa na chifu. Hivi unajua kwamba akikuoa tutapata pesa nyingi sana, kisha mtaachana na tutaanza maisha yetu tukiwa tuna pesa za kutosha. Ifi hadi lile somo likamkaa. Leo mapema wakati bi mkubwa anafanya madikodiko, inaingia gari ya chifu, lakini alishuka Usman peke yake. Ah, leo mbona chifu simuoni? Hapana, leo hajaja, ila amenituma nije nimchukue Ifi. Nimemtuma kidogo ila atarudi. Jamaa ikabidi amsubiri. Akawekewa na bole la kutosha. Mara kidogo Ifi anaingia, akatoa taarifa za huko alikoagizwa, kisha bi mkubwa akamwambia Usman ameambiwa aje akuchukue. Ifi alimwambia fresh tu, yupo tayari kuonana naye. Hadi bi mkubwa akashangaa, leo mbona imekuwa rahisi hivi? Bila kulaza damu akaingia kwenye ndinga wakasepa. Huyu mdada wa kazi baada ya kumuona Ifi hadi akahisi kuvurugwa. Aliona kabisa kwa chifu atoboi. Mara Usman anaingia, hivi kwa nini unapenda kujitesa? Mimi nilidhani napambana na yule mbibi, kumbe ni huyu mwanaye. Alafu sasa ni mzuri kuliko mimi, nitawezaje sasa? Usman alimsihi aache mashindano maana hatoweza. Umeiona ile pisi ndani? Ile ndo chifu anaielewa na anataka kuoa kabisa. Kama kawaida, alipomaliza mchizi akajichenga. Huku ndani chifu anamwagika tu, bibi akamwambia haina haja, maana tayari mama yake kashamwambia kila kitu na amekubali. Chifu kusikia vile akamhakikishia kuwa atampa kila anachokitaka na alimruhusu pia mama yake aje akae pale. Basi ikawa shangwe tu. Baada ya kumaliza, Usman akatumwa amrudishe. Basi alipofika akawa anampa mama yake stori ilivyokuwa, akamwonyesha na kibunda alichopewa, ni shangwe tu. Huku nyumbani kwa chifu, mdada wa kazi bado alikuwa anaendelea na misheni yake, hakukata tamaa, ni mitego tu. Bibi alikuwa anajizungusha tu ili chifu ajae. Chifu aligundua lile, aliwaka kinoma na kumwambia akavae uniform za kazi mapema kabisa. Leo nyumbani kwa chifu, gari inaingia, alikuwa ni Ejiro pamoja na mwanaye. Leo ndo siku ambayo waliamua kuhamia rasmi kabisa nyumbani kwa chifu. Bibi alibaki kushangaa tu. Usman akamwambia amsaidie kubeba lile begi ambalo lilibaki pale, maana alikuwa mawili. Hasa midamida kidogo, chifu kapoa na bibi akawa anachezea unywele. Chief, inabidi usiniguse maana bado hujanioa na wanasema huruhusiwi kula usichokilipia. Chifu akacheka tu, lakini pia nilikuwa na ombi. Unaonaje ndoa yetu iwe baadaye kabisa baada ya mimi kumaliza masomo yangu? Chifu hakuwa na baya bana, akakubali. Bibi hakuishia pale, akamwomba tena amuingizie 300,000. Chifu akamwambia kuwa atamwekea 1,000,000 kabisa. Ifi haamini. Leo akina Jeff wapo maskani, stori nyingi sana. Mara anaingia Ifi, baada ya salamu akaanza kumwambia, nilimuomba Chifu 300,000, lakini kasema atanitumia milioni 1. Wazee macho yamewatoka, na akishanitumia tu nitakutumia 800,000. Kalipomaliza kakaondoka, washikaji wakawa wanapongezana tu. Ghafla akaingia bi mkubwa akampiga roba la kulalia usingizi. Kumbe bana alikuwa anamfuatilia mwanaye kwa nyuma, alimuonya akae mbali na mwanaye. Aliporudi nyumbani alimfokea sana na kumuonya aache ile tabia. Huku Jeff imekuwa ni homa mzee, mwili wote unamuuma. Bi mkubwa alimnyoosha vya kutosha. Kesta anamshauri kuwa inabidi wapate pesa ili watimkie Ulaya, maana huko maisha ni rahisi mno. Yaani huyu Kesta yeye alikuwa anamjaza mwenzake ujinga tu. Jeff ikabidi ampigie If ili amchekeche. Kesta anamwambia ajifanye kuwa anaumia sana. Bibi alimwahidi kuwa atamtumia pesa ila ampe muda kwanza kama siku mbili tatu hivi. Basi wanapongezana tu. Mida hii chifu anaingia anamkuta If kanuna hatari. Alipomuuliza shida ni nini, bibi akamwambia ana shida kama milioni 3 hivi. Aha, basi wacha nikachukue simu yangu juu huko nikufanyie muamala sasa hivi. Kaifi kalifurahi kinoma. Huku magetoni Jeff na mwanaye wamepoa tu hawaelewi. Ile Jeff kuangalia simu hivi ni muamala mzee. Ilikuwa ni milioni 3 naira imeingia. Akamwonyesha mshikaji wake Kesta. Basi pale ndani pakageuka sherehe. Bibi alituma zile milioni 3 zote alizotumiwa na mzee. Asa leo wakati wanapiga stori hapa, mara Ife akawa anajisikia kichefuchefu. Akakimbilia nje kwenda kutapika. Bi mkubwa ikabidi amfuate akamwangalie. Huku upande wa pili Jeff kavurugwa kichizi. Zile milioni 3 alizotumiwa na If zote wametapeliwa na wale matapeli wa mtandaoni, watuma kwenye namba hii. Kwa pale ndani ikawa ni huzuni tu. Huku nyumbani kwa chifu hali ya hewa imechafuka. If ni mjamzito, bi mkubwa anamuuliza ni wa nani, na kiukweli inabidi aongee ujauzito ni wa nani, maana toka afike hapa sijawahi hata kumshika. Asa itakuwaje hivyo? Ifi ikabidi ataje, maana alikuwa ni Jeff. Akachomoka yale mazingira, Ejiro akamfuata huku akina Jeff wanajiandaa wasepe. Muda ule ule Ifi akaingia. Haya, mnaenda wapi? Kwa hiyo ulipanga kunitoroka sio? Wakati mshikaji anajitetea, akaingia bi mkubwa na maaskari. Jeff na mshikaji wake wote wakakamatwa. Baadaye waliporudi nyumbani kwa Chief, Ejiro ikabidi aombe msamaha, maana mwanaye ameharibu kila kitu. Mi nafahamu wewe ni mwanamke mwema sana na hiki haukutaka kitokee. Chifu alimwambia kuwa kwa sababu imeshatokea basi hamna namna, hata wafukuza atamfanya Ifi kama binti yake na wataendelea kuishi pale. Ejiro haamini. Basi bana, aliamuru Jeff atolewe jela na amuoe Ifi ili wailee mimba pamoja na mtoto wao atakapozaliwa. Lakini pia na yeye akamuoa Ejiro mamake na Ifi. Yani imekuwa vice versa mzee. Na hapa unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Ejiro's Wish. Kwani wewe unahisi matarajio yake yametimia? Basi utadondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe. Lakini kabla sijamaliza, ningependa kuwataarifu kuhusu ule mwendelezo wa ile movie ya Lockdown ambao nilidondosha sehemu ya kwanza. Kama hujaiona unaweza ukagusa hicho kipop up kilichotokea hapo juu upande wako wa kulia, kitakupeleka moja kwa moja. Nimeshindwa kuweka sehemu ya pili kwa sababu baada ya kuupload sehemu ya kwanza video ikawekwa warning. Sijajua tatizo ni nini, lakini YouTube huwa wana sheria zao. Hivyo mwendelezo nitaweka kwenye akaunti yangu ya Instagram. Kama bado hujanifollow, basi nenda ukasearch @mudyndalo kama ambavyo inaonekana kwenye screen. Alafu changamoto kama hizi tutakuwa tunamalizana nazo huko. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo, na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.